Agizo hilo amelitoa kufuatia ziara ya kushtukiza katika vituo vya kulelea watoto wa Islah kwa Mchina na Montessori Orphans and School Chabububu kwa lengo la kuangalia hali halisi ya malezi katika vituo hivyo. Mheshimiwa Castico amesema serikali haitosita kuvifungia vituo hivyo iwapo wamiliki wa vituo hivyo hawatafuata taratibu na sheria zilizopo, ikiwemo kulipa kodi ya serikali pamoja na kuwapa haki za msingi watoto.
Na namna ya kufuatilia kila kanuni ambayo inapaswa uwe na shule ya private, ikiwa ni pamoja na kulipa ada zinazohusika kwenye serikali, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa katika mazingira yote, kwa sababu hawa ndio taifa letu la kesho. Kwenye serikali ya mapinduzi tulionayo inaongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein, lengo lake kubwa ni kutaka kuhakikisha watoto wanakuzwa katika makuzi mazuri. Kumezuka kuwimbi kubwa na hatujui limetoka wapi, na uzalishaji wa watoto, wanawake, vijana na wazee pia katika mazingira tofauti.
Mmiliki wa kituo cha Montessori Orphans Mama Susan Henok Maziko amesema licha ya wazazi na familia nyingi za watoto wanaolelewa katika kituo hicho kuishi katika mazingira mazuri na kuchangia ada ndogo tu kituoni hapo, lakini wamekuwa wakitimiza wajibu wao kwa kuwapatia malezi bora.
Changamoto nilionayo hapa kwa kweli ni kwamba unajua familia zetu sisi ni duni, na anyway tunajitahidi kuwafanya watoto waishi vizuri.
Ni Saidi Golo wa ZBC.